So, ladies and gentlemen, it was just the other day when we had this scenario of a Nigerian lady ambaye alienda akaleta rapsha pale JKIA Airport, ambapo alifanya mpaka akaanza kurushia mapads ama sanitary pads zake zenye zilikuwa na damu kwa wale wahudumu wa Kenya Airways.
Actually here to complain about Air. I'm traveling from Nigeria, Lagos to Montreal, Quebec, and I booked my flight through Cheapo Air. And when I booked my flight, they gave me an itinerary that I was leaving Kenya with Kenyan Airlines around 8 p.m.
Hivyo basi leo pia tumepata Nigeria mwingine naye pia vilevile ambaye yalalamikia kisa kikuu ni kwamba alikuwa ameketishwa almost 17 hours bila kupenda kwake ama bila yeye kujua.
However, I come to Kenya, I arrive here from Nigeria, Lagos. They tell me that my I'm traveling from Nigeria, Lagos to Montreal, Quebec, and I booked my flight through Cheapo Air.
Tumsikilize hapa dakika moja.
And when I booked my flight, they gave me an itinerary that I was leaving Kenya with Kenyan Airlines around 8 p.m. However, I come to Kenya, I arrive here from Nigeria, Lagos. They tell me that my flight has been added one day to it, so I'm leaving here around 11 p.m. I arrived here around 6 a.m., so I'm gonna be staying in Kenya for 17 hours and they can't do anything. The time has been changed. However, I don't know if their system is bugging or something, but they didn't even, I'm just staying here on the chairs for 17 hours. No accommodation whatsoever, no hotel, no lounge, nothing. And then they're telling me if I leave the airport, I have to pay for a visa. I need to pay for my own hotel. When I paid my ticket, was supposed to leave here around 8 p.m. So it doesn't make sense. Guys, don't ever book with Kenyan Airline. It's the worst, worst airline ever. I thought Delta was bad, but this is even worse because how is my flight gonna be changed? But then you say that you don't see it in your system when I can see it on my itinerary that it was changed, but you can't see it and you work for Kenyan Airlines. So guys, I'm stuck in Kenya for 17 hours from 6 a.m. to 11:30 p.m. And these are the shares. That's all for 17 hours. No food, no accommodation, nothing. And then I went there to ask about the information that I have, like to see what's going on. I even asked them to even put me on a standby list. So like if there's like a plane that's available as soon as possible to leave, just to leave this godforsaken place, they're telling me they can't do that. You just have to wait for your flight. Huh? And I can't do anything about it because I'm trying to complain, but the girl is acting like a total bitch because that, bro, make that make sense. Kenyan Airlines, oh my God. This is why like some airports in Africa are so disorganized, because if your client tells you she has proof that you guys added one extra day to her itinerary and then you don't see it in your system, how is that her fault? Why is she the one paying the consequences for it?
So tuweze kufafanua kwa urahisi sana na maneno yaliyokuwa machache zaidi kutokana na kile alichokiongea ni kwamba yeye alikuwa amebook ndege ambayo alikuwa directed ya kwamba ata transit na Kenya Airways ambayo itakuwa JKIA Nairobi, na hivyo basi alipofika zake Nairobi akitarajia ya kwamba within ama less than an hour ataweza kupanda ndege ama kuabiri ndege aende kule ambako alikuwa ataka kwenda destination yake, alishtuka kuambiwa ya kwamba ndege yake imekuwa postponed, ama aliangalia kwenye system akapata ndege yake imekuwa postponed to the other day, yani siku inayofuata, ambapo alikuwa anastahili kuketi pale kwenye airport kwa masaa takriban 17 akisubiria ili kuabiri ndege ingine ambayo inafuata. Na hivyo basi akawa analalamika ya kwamba nimewekwa hapa niketi kwenye kiti ambacho hakina starehe yoyote, na sipewi chakula, sipewi mahali pakuwa naenda zikaoga, sipewi mahali pakuwa naweza nikenda nikalala hata kama ni hoteli. Lakini nilipoulizia endapo naweza nikatoka nje ya airport ili nikatafuta mahali pa kwenda jituliza mwili wangu kwa haya masaa ama kwa huu usiku, ili nije kesho the following day nije niabiri ndege yangu, niliambiwa ya kwamba itanilazimu ninunue visa ndio niweze kutoka nje ya airport. Na hivyo basi Sikuwa na hiyo hela ya kwamba naweza nikajihudumia mwenyewe, kwa sababu sikuwa nimejipanga ya kwamba nitakuja mpaka JKIA ama Nairobi Airport na nije niketi kwa haya masaa yote haya. So it's very embarrassing to Kenya Airways. Wakati mimi siku zote ino ndege watu wengi wanalalamika sana, almost 99% of the comments ambazo nazipata kutokana na Kenya Airways, a lot of people are complaining about this Airways. Only one person ambaye nilimpata juzi akisema kwamba that is the best airlines she has ever traveled with and she has ever fly with, kwa sababu anasema yeye alihudumiwa vizuri kuanzia safari yake pale ambapo alikuwa airport mpaka kule alikofikia. Huyu msichana alikuwa anasema ametoka France na alikuwa anasema yeye kila wakati anatumia ndege ya Kenya Airways, lakini hajaiona na ubaya wote. Lakini ukiangalia asilimia kubwa sana ya watu ambao wametumia Kenya Airways wanalalamika usafiri ama wanalalamika huduma ya Kenya Airways. So such things zikitoka kwa mtu ambaye ametoka kwenye nchi tofauti tofauti, kunaweza kukawa na ule mpigano kusema kwamba huyu labda anataka kudent ama anataka kupaint picha mbovu kwa nchi ya Kenya. Other guys, they can say as if huyu ni wivu ako nao ama kwa nini asitumie ndege ya kwao. Lakini let us be clear, tuseme ya kwamba there are a lot of people ama we are here who we are being used ama tuna, yani kazi yetu sisi tunatumia ndege za watu of which zina transit kwa airport yao, na some of them wakisha change ile trans ama wakisha change masaa pale, wengi wa airways nyingi ama kampuni nyingi za ndege zinakupa accommodation, zinakupa chakula even less than 2 hours, less than 2 hours.
If you are traveling on Kenya Airlines and you have a long layover, for example, I was 12 hours, you're gonna land right at a hotel, and also you can just pass immigration.
Ukienda Ethiopia Airlines, when you use Ethiopia Airlines and when you go for transit, ukishafika pale Addis Ababa na uwe ndege yako iko na almost 2 hours ndio ifike, kuna chakula pale cha free. Unaenda tu na tiketi yako, inaangaliwa, inaonekana wewe that you have to take more than 2 hours to wait for your flight, unapewa chakula ya free.
But they put us in a really good hotel right here next to the airport.
It's a very good food, by the way, na wako na lounge paka ya chakula.
So keep that in mind. And they have to give you a voucher.
It's free, total free. You don't pay even single real ama you don't pay even single dollar, total free.
They right here. Make sure you have the voucher. If you do not, then you have to get it in the airport.
Yani I experienced that one and I know how it is and I know where I can get that one.
They are gonna come we enter, and they're gonna put the voucher right here, and they're gonna take you
Na inshallah endapo nitakuwa natumia Ethiopia Airlines, I'll do a video to show you where that free food is inapatikana yani. So hizi gasia gasia ambazo zinapatikana ama hizi gasia gasia ambazo tunazisikia kuhusu Kenya Airways, watu wengi sana wanaweza kuzichukulia kambe kama ni watu ambao wanataka kudent Kenya Airways ama ni watu ambao wanataka kudent ili shirika la Kenya Airways.
to the and
Lakini kiukweli kabisa, tuongee ukweli, tunasema ama kuna ule msemo ambao tunasema lisemwalo lipo, na kama halipo basi inabidi ujipange, kwa sababu liko njiani linataka kuwepo. So if a lot of people, they are coming online wazi kabisa bila kuogopa, bila kuficha sura zao na kutuonyesha live wakiwa JKIA na wakilaumu ule mtindo ama wakilaumu ile shughuli ambayo inafanyika pale JKIA special na watu wa Kenya Airways, vile ambavyo wanatreat watu wageni, vile ambavyo wanatreat wafanyaji kazi wenzao, vile ambavyo wanatreat Wakenya wenzao, vile ambavyo wanatreat abiria ambao ndo kama customers wao, it's very worse. Na si maajabu tukisema kwamba ama sio maajabu sahihi na haishtui tena tukifuatilia ile vile ambavyo ile Davis Chirchir ambaye ndio kama minister ambaye anashughulikia masuala ya usafiri Kenya aliposema kwamba wahudumu wote wa JKIA sahihi, endapo it doesn't matter iwe anafanya kazi na KRA ama anafanya kazi na Kenya Airways sahihi, itawalazimu wawe ndani ya Kenya, JKIA that we are talking about, itawalazimu wakuwe wanavaa ile body camera in a way that watakuwa wako na kijikamera hapa kama hii microphone yangu is supposed to be like a camera, ambayo ile kamera itakuwa ina view kila kitu ambacho yeye anakiface na ina record sauti in case of anything, in case of any argument, in case of any confrontation, wajue imeanzia wapi, because you know some of the visitors now pia wanachukulia advantage ya ile Kenya, ile story ambayo iko Kenya in a way that mtu anaweza kuja leta shida, kama the other lady ambaye alikuja akarusha pad mwanamke ambaye ama staff wa Kenya Airways. Hatukuona ile incident mara ya kwanza, but alipofanya vile, alipoona wale watu wamereact ama alipoona wale watu wa Kenya Airways wamereact, ndo msichana akaanza kurecord video, lakini yeye hakurecord video akirusha pad. Na we do understand that yani kila airport, what I understand, kila airport kwa sababu ya security purpose lazima ikuwe na kamera, lazima ikuwe na kamera in any way that, ili mradi zile kamera zikuwe na uwezo wa kudetect footages kama hizi in case of any, labda wanataka kufanya investigation kwao itakuwa rahisi zaidi, lakini you cannot do any investigation utumie footage ambayo ni ya yule mwathirika. Yule mwathirika ndo amechukua ile video.
Unataka kufanya investigation na ile video, it's very difficult to get the results. Kwa sababu gani? Yule atachukua video ama atafanya ile video recording pale mahali ambapo panamfavor yeye, lakini akiona kitu ambacho hakimfavor yeye hawezi fanya video. Hakuna venye yeye anaweza akatukana matusi staffs wakati ajirekodi, kwa sababu atajulikana yeye makosa. Hata sura yake yenyewe kuionyesha akifanya vile vituko ama akiongea hakuonyesha. Kwa sababu gani? Anataka ajisevie mwenyewe na adent picha ya Kenya Airways ama adent picha ya familia ya Kenya kwa ujumla. So I think from this we need to be very careful. Na Kenya Airways, they need to update their system ama they need to update the staffs ama they need to update their customer care kiukweli, kwa sababu watu wengi wakiendelea kucomplain kama hivi, each and everyone is getting on complaining each and every day, wallahi ina dent mpaka biashara ya Kenya Airways. Na tunajua kabisa kwamba biashara ya Kenya Airways ni moja ya biashara ambayo ni biashara bora, ni biashara ambayo inaleta pesa nyingi, ni biashara ambayo imefanya watu wengi wameajiriwa kazi, ni biashara ambayo imeleta faida kwa nchi, yani naweza nikasema hivyo. So tusikubali tuchafuliwe jina na baadhi ya watu tu kwa sababu tumewafanyia makosa bila kuwaeleza kwa utaratibu. Ndege nyingi zina change flight, ndege nyingi zina change system, ndege nyingi zina change ama airways, kampuni nyingi za ndege zina change masaa ya ndege, lakini there is that good way of explaining to someone ya kwamba bana, ndege imegeuzwa na hivi na hivi na hivi, na tutawatafutia mahali kwa kulala kwa masaa fulani, alafu mje mtafly the following day. Very easy. Lakini sasa utapata Kenya nakwambia we will not provide that one. Travel with other airways. You'll never travel with this airways. You'll not come to Kenya again in your life. Hizo si maneno, hata kama mtu amefanya kipi kibaya, lakini tafuta njia nzuri ya kuongelesha. I understand ya kwamba siwaongeleshi nyinyi, lakini hizi ni vitu ambavyo tunatarajia watu wa Kenya Airways warekebishe, ili mradi liwe moja la shirika ambalo litaheshimika na kuonekana ni shirika lenye faida pia kwa Wakenya wenyewe. It is what it is, guys. This is KG CHIPANDE.
So if you are traveling with Ethiopian Airlines and if you have a long layover, so if you are traveling with Ethiopian Airlines and if you have a long layover, for example, ours is 12 hours, you're gonna be provided with a hotel, and also you can just pass immigration.
Please make sure you subscribe, like and share this video.
But they put us in a really good hotel. It's right here in the next to the airport. So keep that in mind. And they have to give you a voucher. Have it right here. Make sure you get the voucher. If you do not, then you have to get it in the airport. Yeah, you're gonna come all the way to here and you're gonna provide the voucher right here. And they're gonna take you to the hotel. And you have breakfast and dinner depending on your layover.
Doors opening.